Chakigoyo sigalagala matek ne Yesu, ne Yesu. Sama chiewo okinyi babana ema luongo. Sama chiewo okinyi babana ema luongo. Sama wuotho e yora babana ema luongo. Sama wuotho e yora babana ema luongo. Sama tiyo tija babana. Ibadi malo. Sama tiyo tija babana. Sama tiyo tija baba yo. Sama tho biro Yesu yo. Ibadi malo. Sama tho biro Yesu yo. Sama tho biro Yesu yo. Sama kuyo biro Yesu yo. Sama kuyo biro Yesu yo. Sama kuyo biro Yesu. Yera sigalagala nikech Yesu ne Yesu.
Ber koso ok ber? Donjo koso ok donji? To in mok ipam ne Yesu ni in huka huu. Dak ipam ne jothum yawa. Aduoko nu erokamano jomochung'. Bed abeda kichung' nikech pod wadhi mbele. Ile ninauliza, hawa wamekaa tunaposifu Mungu, hawajui Mungu? Hawajui Mungu? Unajua kwa Mungu hakuna VIP. Naomba nitangaze hivi. Tumetenga viti vya familia ya George. Na familia ni kubwa, maana ana mke na ana familia yake. Ninaomba wasaidizi wa waheshimiwa ambao mmeketi kwa hivyo viti, mnatukosea sasa. Vile vile kuna viti vya familia ya Jaramogi Oginga Odinga, aliyekuwa makamu wa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya. Kuna nafasi ya familia yake. Ni kuombe kwa heshima kuu, ukiwa wewe ni msaidizi wa kiongozi wowote, ondoka sehemu hiyo. Kiongozi kama ni mbunge, serikali imetumia pesa ikampeleka Kenya School of Government kusomea kitu inaitwa protocol. Kwa hivyo anajua mahali ya kukaa. Hiyo sio kazi yako. Viti vya familia ya Jaramogi Oginga Odinga, makamu wa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya, visalie wazi, na hiyo heshima idumu. Watumishi wa Mungu, mukiangalia kwenye runinga hii mutaona kwamba mwili ya ndugu yetu George uko njiani. Utakapofika tutaanza misa rasmi. Niombe kushukuru na kutambua uwepo wake katibu wa masuala ya ndani ya kitaifa, Mheshimiwa Raymond Omolo, ambaye amefika hapa. Asante. Tuko na viongozi mbalimbali ambao wamewasili hapa, akiwemo Ker Odungi Randa. Asante sana Ker Odungi Randa kwa kufika hapa. Wakati praise and worship wanapiga tama la maji, naomba msichoke, tuendelee tu dakika kidogo, tutakuwa tunaanza rasmi. Karibuni tena. Na nishukuru wote ambao mnaimba pamoja. Popote ulipo, tunaposifu Mungu, wewe usiketi chini. Sifu Mungu, sifu Mungu kama una nafasi. Wengine wangependa lakini hawana hiyo nafasi siku ya leo. Nishukuru aliyekuwa katibu wa maendeleo na ustawi wa kanda, Kerry Orege, kwa kufika hapa. Thank you engineer. Tuendelee.
Check 1. Hallelujah.